Wa roho. Sema tena, ulimwengu wa roho. Adui hapigani vita mwilini, adui hashindani na mtu mwilini, adui anashindana na mtu katika ulimwengu wa nini jamani? Kwa nini nakwambia hivi? Huwezi kushinda vita ya kiroho kama utakuwa huna macho ya nini jamani? Unaweza ukamwona jirani yako adui yako, kumbe sio adui. Kuna watu mmegombana na mama zenu mkawaita na majina wachawi, kumbe kwa sababu hauna macho ya nini jamani? Sikilizeni, mchawi anaweza akavaa mwili wa mtu yoyote, anaweza akavaa sura ya mtu yoyote, anaweza akavaa mavazi ya mtu yoyote. Wanachoshindwa tu ni kuvaa kanzu. Yaani huwezi kumkuta mchawi amevaa hivi afu akaja kwako, ila ni rahisi kuvaa gauni ya mtu yoyote hapa, ni rahisi kuvaa shati la mtu yoyote hapa, ni rahisi kuvaa vazi la mtu yoyote. Na ndio maana kuna mtu hapa unaweza ukamka asubuhi ukamkuta unamnunia jirani yako. Kwa nini? Umemwota usiku anakukaba. Siseme hawapo, lakini jitahidi sana kuwa na macho ya nini kanisa? Geuka jirani yako mwambie lazima uwe na macho ya kiroho. Mwambie tena, omba uwe na macho ya kiroho. Sema kwa sauti, omba uwe na macho ya kiroho. Ngoja nikuonyeshe kitu, fungua macho yako. Funga macho yako kupitia Biblia yako. Efeso sura ya kwanza aya ya 18. Efeso sura ya kwanza aya ya 18 mpaka ya 22. Biblia inasema, Efeso sura ya kwanza aya ya 18, Biblia inasema, soma kwa sauti. Macho ya mioyo yenu yatiwa nini jamani? Mjue tumaini na wito wake jinsi lilivyo, na utajiri na utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu na uwezo wake ndani yetu waaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu zake za uwezo wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme zote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni huu tu, bali na katika ule ujao. Sema hili ndio neno la Bwana.